Na mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, tuko naye mkufunzi ambaye ni tajika zaidi na anatoa mafunzo kwa timu ambazo ziko hapa. Tutakuwa tunasemezana naye mawili matatu. Karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Hii ni Talanta Mwanza Media. Pengine uanze kwa kutueleza mazingira unaonaje, watu uliotangamana nao umewaonaje hasa?
Wow, kwanza ningetaka kuchukua fursa hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu na pia kushukuru shirika la mpira hapa nchini FKF, kwa sababu I think ukiangalia FKF ile kitu wanafanya, wanajaribu kwenda mashinani kwanza kukuza macoaches ambao watakuza vijana chipukizi ambao wanakuja, kwa sababu hiyo ni shida kubwa ambao tumekuwa tuko nayo hapa nchini. Na ukiangalia tunasema kwanza kwenda kwa youth, na ukiangalia kama Simba Organization, Sports Organization ambao wamekuja hapa Kwale kunialika through federation. I think mimi kama former captain wa Harambee Stars na pia mkufunzi sasa, nashukuru sana kuja kwanza hapa, mara yangu ya kwanza kuja hapa Kwale, na nafikiria talanta iko ni kupata kocha wa vijana wadogo wadogo ambao tunakuja kuwapatia hope na kuwapatia knowledge. Na so far nikiangalia siku ya leo imekuwa na changamoto pia nzuri sana, tume learn na tume integrate, na nashukuru sana hiyo nafasi, na nafikiria kuna siku zingine kama 9 ambao zinakuja, kuna pia topics ambao tutakuwa tunazungumzia about, kwa sababu nakuja kuangalia pia vijana wadogo kwa hizi umri hapo chini, kuna shida ambayo inatokea upande wa maybe discipline hawana kwa kiwanja na off the pitch, na ile kitu tunakuja hapo kwanza tunajua hao makoches wachanga ni vijana wadogo sana ambao wanataka kuwa macoaches. Nafikiri hao kwanza wanaweza badilisha mitaa, wanaweza badilisha Kwale, kwa sababu tumesema tutaanza na macoaches pale mashinani, wale wadogo sana kwa umri ya chini sana ukiangalia.
Pengine nitake kujua, ukiangalia tunaposhughulikia swala hili la talanta ambazo zipo kwa hizi siku 10 ambazo tutakuwa na hawa vijana kwa ajili ya kuwafunza, pengine tutarajie kipi kipya?
Yeah, kwanza ni hao kupata knowledge, kwa sababu wao ni macoaches. Naweza sema hapo awali walikuwa ni macoaches ambao walikuwa wanafundishana na walikuwa wanafunza, lakini walikuwa hawana knowledge yoyote. Kwa sasa tunakuja kuwapatia knowledge mpya ambao zinaweza tusaidia, kwa sababu ukiangalia kwanza tunasema tukuwe na good instructors, tutapata na coaches wazuri, na hao coaches wazuri tutapata wachezaji wazuri, kwa sababu vijana wengi sana unapata pia wako na wakufunzi, lakini wakufunzi wenyewe kwanza unapata pia ile cheti hawana. Na imagine sasa akipata cheti timu zitakuwa inacheza vipi? Seti hakuna talanta hapa. But nashukuru sana. Ukiangalia kwanza kama kwa organization ya Simba ambayo imeleta hao vijana wadogo, inamaanisha kuna vitu ambao wanataka zibadilike. Na kwanza tunasema mwalimu na coach, coach pia ni mwalimu, na ukiangalia watu wawili, mtoto akuja nyumbani anasema mwalimu alisema na coach alisema. So ni watu wakubwa sana kwa society, na kama tunaweza wa impact na tuwapatie knowledge, nafikiria mpira pia itabadilika. Tutapata pia vijana na life skills, kwa sababu si ati ni mpira pekee, kuna pia first aid ambao tunafanya, na pia kuangalia zile vile unaweza jipelekeza pale nje, kwa sababu tunasema coach ni a leader, ni a mentor na ni a counselor. So hao makocha wadogo ambao wako hapa, najua wakienda mtaani baada ya hizi siku 10 watakuwa wamejua kitu ambao walikuwa wajui. Naam.
Neno la mwisho ambalo ningependa tuweze kuzungumza na wewe ni je, tunapoangalia hali ya kimiundo msingi, tukizungumzia hata viwanja sehemu hii, wewe kuna changamoto zipi ambazo umezipitia sehemu na ungependa kuzungumza nini kuhusu hali ya viwanja katika taifa la Kenya, sio Kwale tu?
Nafikiri ukiangalia sana, kwanza naweza shukuru sana pia ukiangalia Minister of Sports Ababu Namwamba, and then ukiangalia amejaribu pia kuangalia kutengeneza viwanja ambao kuzirekebisha ambao kwa zile hali zilikuwa, but hiyo ni changamoto hapa nchini, kwa sababu sisi tulipocheza viwanja zilikuwa ziko mbaya sana, kwa sababu unapata kiwanja kwanza tunasema na ile lugha ambayo huko inatoka huko bara, kiwanja ni opponent na opponent pia ndio wanakuja. Sasa tukisema vijana wacheze touch 2 ama touch 3 inakuwa ni ngumu sana. Kwanza tukiweza tengeneza sana viwanja zetu, kwa sababu ukiangalia pia kwa hii county hapa kiwanja kuna nafasi, lakini hata kama inaweza kuwa iko level ambao kijana anaweza control mpira vizuri ama anaweza piga pass, inaweza kuwa ni mahali jambo ambao inafai kuangaliwa sana, si ati ni hapa Kwale pekee, but nafikiria Kenya mzima hiyo ni jambo ambao imekuwa ni hofia kubwa sana, na believe tukiwa tuko pamoja tunaweza saidia sana mpira, kwa sababu tunaangalia upande wa technical, upande wa tactical, pia on the social side ama on the psychological side ndio inaweza kuwa ni changamoto, kwa sababu mchezaji ametoka kucheza ama amefundishwa kocha ataenda kula nini, hajui kama kuna hela, hajaangaliwa vizuri. Pia ni upande naweza taka sana serikali pia iangalie sana, kwa sababu pia upande wa at least mfuko, kwa sababu kama hakuna pia mfuko hakuna kitu inaweza fanyika. Naam.
Shukran sana, shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mkufunzi na amekuwa kocha na amekuwa pia captain wa kikosi kile cha Harambee Stars. Tutakuwa tunasemezana na wengine ili kuletea taswira kamili.